Mashine hii lengo lake kuu ni kupima breki, na tunaangalia vitu viwili vikuu, ni brake efficiency, yani uwezo wa breki, pamoja na brake imbalance, yani utofauti wa breki kati ya mguu wa kushoto na wa kulia. Sasa kwa hapa nikishafika hapa, maana ninaingiza data zote za gari kama aina ya gari, chassis number na model ya gari, mwaka wa gari, umeona. Kwa nikishaingiza hapa sasa ninaenda kuonyesha namna gani mashine hii inafanya kazi. Mashine hii inashirikiana na ile pale roller, ambazo hizo roller zinazungushwa na mota. Tukishapima matokeo yanayoonekana hapo, tunaangalia breki ile imefikia uwezo au tofauti wa breki upoje. Kwa hiyo tukishaona hiyo, tunamshauri mteja kwamba aende akaadjust breki zake au aende akanunue padi au shoe mpya. Tunapima breki, lengo kuu ni usalama wa gari na usalama pia wa watumiaji wa gari wenyewe, abiria, dereva, ili kusudi ile safari anayokusudia kuifika aweze kuifika ikiwa salama. Kwa maana yake breki ina matumizi kwamba ni kusimamisha gari, lakini pia kupunguza mwendo, lakini pia kucontrol, yani kumudu gari lako na gari la mbele yako.
Hapa tulipo tupo katika eneo la ukaguzi wa magari kama unavyoona, lakini kwa hapa kwenye kitengo hichi ni kitengo cha kupima spidi ya gari, mwendokasi wa gari. Kwa maana hapa inatusaidia kuona kwamba tunaweza kujua kwamba uhalisia wa gari inatembea kwa uhalisia wa spidi kiasi gani, lakini pia kwamba unakuta wakati mwingine gari unatembea nayo inakuwa inaenda spidi ambayo sio sawa na ile ambayo unakuta unaendesha. Kwa hiyo katika upimaji huu unakuja kutupatia uhalisia wa gari yako, kwa maana inatembea kwa spidi gani. Ndio maana unakuta wakati mwingine barabarani madereva wengi wanaingia kwenye mikwaruzano na matrafiki, unakuta gari yake inasoma speedometer 50, lakini anapopita kwenye ile eneo la vibao vile vya 50 anakamatwa kwamba spidi yake iko juu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine gari inakimbia spidi zaidi ya ile ambayo inaonekana kwenye dashboard. Kwa hiyo hapa lengo la hapa ni kuweza kupata uhalisia wa spidi ya gari. Kwa hiyo katika ikishakuja hapa tutachukua information za gari tunazijaza hapa kama unavyoona, na baada ya hapo tutaanzisha mashine yetu, gari itaendeshwa kwa ajili ya kupata uhalisia wa spidi ya gari, na hizi zitatuonyesha kama spidi iko sawa ya gari na ile ambayo inaonyesha kwenye dashboard. Yule aliyoko kule kwenye gari akiwa anaendesha, akifika spidi ya 30 ata capture ile spidi. Sasa ile spidi aliyo capture kule ni ya dashboard, lakini ya halisia gari ambayo inatembea itaonekana hapa. Kwa hiyo vikiwiana hapa itatupa okay, kwa maana ni sahihi, lakini vikitofautiana itatupa kwamba not okay, kwa maana sio sahihi, kwa maana kwamba muhusika mwenye gari itamlazimu kupeleka gari yake gereji kwa ajili ya matengenezo ili uwiano uwepo wa spidi. Inawezekana labda kuna maintenance ambazo nitakiwa labda ziko tofauti, tire size labda utaweza kukuta labda magari nani matairi yaliyofungwa kwenye magari ni tofauti na uhalisia wa matairi ambayo natakiwa yafungwe kwenye magari. Lakini pia drive train pia kama haiko sawa inaweza ikapelekea tofauti. Lakini pia inawezekana pia dashboard haifanyi kazi katika usahihi wake. Kwa hiyo kama haifanyi katika usahihi wake moja kwa moja, spidi ambayo utaiona kule ni tofauti na uhalisia wa spidi ambayo gari inatembea nayo.